Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin ya Rabb. Kafani izzan an takuna li rabba wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmusi ata thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabiyya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi ja'ala fi as-sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina labbaw nidaahu salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin. Amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametuafikia na kutujalia kuja kutekeleza kati ya amri zake, Mola ambaye kwamba ametuafikia na kutupa neema mbalimbali, neema za dhahir na neema za batin. Mola ambaye kwamba ametupa neema kubwa, neema ya Uislamu, ni lazima tuseme alhamdulillah. Bali zaidi ya kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni siku zote kuendelea kufata maamrisho yake, ama kuwa chini ya umbrella ya maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa fungo sita, mwaka wa 1446, ni Ijumaa ambayo kwamba watu wanaeleza ama makhutaba hueleza mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kueleza mwisho wake bimaana kazi ambazo kwamba alizifanya, kwa sababu Rabiul Awwal ni mwezi uliokusanya maisha ya Mtume Muhammad min bidaya ila nihaya, mwanzo wake na mwisho wake. Tukisoma tarehe, Rabiul Awwal ndio mwezi aliozawa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwezi wa fungo sita, alfajiri ya siku ya Jumatatu tarehe 12. Kadhalika hii fungo sita ndio mwezi ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alirudi kwa Mola wake, mwezi wa fungo sita siku ya Jumatatu tarehe 12. Tarehe aliyozaliwa ndo tarehe aliyoelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuelezwa ni lazima, kumtangaza ni lazima, kutaja akhlaqi yake ni lazima. Na hii inakuja vipi lazima? Kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia tumtukuzeni, tumtangazeni, tumuheshimuni, ili utajo wake Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam uwe ni wenye kubakia ila qiyami saa. Ndio utapata hakuna kiumbe kitakuja kiwe maarufu, kiwe mashuhur, kiwe kitafanya kazi kubwa zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na Allah akasema warafa'na laka dhikrak, na tukainua utajo wako. Leo Ijumaa, leo insha Allah tutaongelea as-salatu ala nabii, Kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wewe kama mu'min una ulazima wa kumswalia Mtume Muhammad. Kwanza huyo mtume ambaye kwamba unamswalia ni wewe unatarajia kupata radhi za Allah kupitia mwongozo wake. Wewe unatarajia pepo ya Allah kupitia maelekezo yake Mtume Muhammad. Wewe unatarajia kukutana na Allah hali ya kuwa wewe uko radhi na Mola yuko radhi na wewe kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikakupasa kama mu'min uwe una lazima ya kumswalia, uwe una lazima ya kutenga wakati umtakia rahma na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabiul Awwal nzima tunaeleza kazi yake. Alifanya kazi miaka 23 akiwa ni muwasilul ahzan, anawaza kila saa ni namna gani la ilaha illa Allah itaenea ulimwengu mzima, ni namna gani la ilaha illa Allah itawafikia watu ambao kwamba hawajaniona. Basi ikiwa leo wewe umeipata la ilaha illa Allah, unajitambua maisha yako yako katika kanuni ya Uislamu, kwa nini usimswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Miaka 13 akiwa ndani ya Maka, akapigwa vita na watu wake kiasi cha kuwa akafukuzwa na watu wake sehemu aliyozaliwa, na miaka 10 akaifanyia kazi ndani ya Madina, vita mbalimbali, kupambana mbalimbali na kutukanwa, lakini akavumilia bwana kama huyu. Leo tunakaa na kumtangaza na kumswalia na kumsifu kwa sababu ni lazima kwetu sisi turudishe shukurani kwa huyu bwana pamoja na Allahu subhanahu wa ta'ala. Japokuwa swala yenyewe humsaidie Mtume Muhammad, ukasema mimi nikimswalia ndo namsaidia, la, bali ukimswalia wewe unajisaidia mwenyewe. Swala ya Mtume Muhammad ina daraja kubwa, na swala kama hii Allah subhanahu wa ta'ala akaikusanya katika maneno yake akisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Hii ni aya ya Allah, na si hadithi utasema ni dhaif, na si hadithi utasema ni mursal, na si hadithi utasema ni shadh. Ni maneno ya Allah anapotangaza swala ya Mtume Muhammad, kuonesha daraja ya Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kusema inna Allaha, hakika ya Allah, wa malaikatahu, kadhalika malaika, yusalluna ala nabii, wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na Mola akapenda sisi waumini tumswalie nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Bila yeye ungejua kanuni ya kuoa, bila yeye ungejua kanuni ya kufanya biashara, bila yeye wewe ungejua kanuni ya uongozi, bila yeye wewe ungejua kanuni ya kuamiliana na wenzako. So lazima tumswalie. Na hapa swala ya Mtume Muhammad ikagawanyika. Usije ukachukua fikra ya kusema namna unavyomswalia Mtume Muhammad ndio vile vile Mola anavyomswalia Mtume Muhammad, kwa sababu aya inasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, hakika ya Allah na malaika wake humswalia. Je, swala ya malaika kwa mtume iko sawasawa na swala ya Mola juu ya mtume wake? Haiwezi kuwa sawa, kwa sababu ukisema tunavyomswalia mtume na Allah anavyomswalia, kwa akili ya haraka tutakwambia tumeshirikiana na Allah katika ibada, na Allah afanye ibada, sisi ndio wenye kufanya ibada. Hii aya kusema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, swala ya Allah juu ya mtume wake ni tofauti, swala ya malaika juu ya mtume ni tofauti, na swala yetu sisi waumini wafasi wa Muhammad pia ni tofauti. Ndio moja katika mufasirin kufasiri hii aya anasema as-salatu Allahi ala nabiyihi sallallahu alaihi wasallama, swala ya Mola juu ya mtume wake rehma na amani zimshukie yeye, ni thanauhu inda almalaikati almuqarrabin wa rahmatuhu bihi wa fadluhu alayhi. Swala ya Mola juu ya mtume wake ni kumsifu mtume mbele ya malaikatul muqarrabin. Ukisikia Mola anamswalia Mtume Muhammad, Ni kuwa Allah anamsifu Mtume Muhammad mbele ya malaika, viumbe bora, la yaasuna Allaha ma amarahu wa yafaluna ma yu'marun. Mola anaketisha malaika na anamtangaza mtume wake mbele ya malaika na anamsifu mtume wake mbele ya malaika. Swala ya kwanza ya Mola juu ya mtume wake ni thanauhu inda almalaikati almuqarrabin. Sifa kama gani? Ukitizama ndani ya Qur'ani kuna sifa zimefanana na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na Mola alizichukua akampa Mtume Muhammad. Ukisoma Suratu Tauba mwisho, Mola anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ukitizama raufur rahim ni katika sifa za Mola, lakini Mola katika kumsifu mtume wake katika malaika watukufu akampa hizi sifa mbili, raufur rahim. Akamsifu katika ingine, wa innaka la ala khulqin adhim, wewe uko katika juu ya tabia njema. Aya mbalimbali Mola subhanahu wa ta'ala anamsifu mtume wake. Hii ni katika mfumo wa Allah kumswalia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hizi sifa zitabakia ila qiyami saa. Ndio utapata huyu mwenye kufasiri maneno ya Allah anakuambia yusalluna ala nabi, inna Allah malaikata yusalluna, bimaana tangu amuumbe yuamswalia mpaka sasa yuamswalia, ila qiyami saa atamswalia, bimaana ni fi'lu al-mudari' al-istimrari tajaddudi, ni fi'lu al-mudari' ambayo kwamba inajitengeneza upya kila siku. Wewe usipoka kumswalia haimpunguzii Mtume Muhammad, wewe usipomtangaza haimpunguzii Mtume Muhammad. Inatosha kuwa Allah yeye na malaika wanakaa wakamtangaza na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfumo wa pili wa Allah kumswalia mtume wake, wa rahmatuhu bihi, na rehma yake juu yake. Hapa kuna rehma mara mbili. Mtume mwenyewe Mola kumjalia dhati yake ni rahma, dhati ya mtume ni rahma. Allah akasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallama haukuwa isipokuwa ni rahma, wewe ni sikitiko katika ulimwengu. Dhati ya Muhammad ni sikitiko katika ulimwengu, na aliyemfanya rahma ni Allah subhanahu wa ta'ala, si mimi na wewe. Aliyemfanya Mtume Muhammad kuwa ni rahma dhati yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika sampuli za Mola kumswalia Mtume Muhammad kuwa yeye ni rahma kwa ulimwengu mzima, Muislamu asiyekuwa Muislamu, Mwarabu asiyekuwa Mwarabu, maskini tajiri, watoto wadogo kwa watu wazima, ni lilalamin. Bali wengine wakuambia lilaalamaini. Kwa nini alamaini? Kwa sababu ni thakalaini, vizito viwili, ni dunia na akhira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama ndo pekee atakayekuwa tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, bali kila mtume atakuwa na hofu, ila yeye tu atasema ana laha ana laha, mimi ndo mwenyewe, aenda akatetee mbele ya Allah. So hii ni rahma ya Mola, kumfanya Mtume Muhammad ni rahma. Jambo la tatu, swala ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mtume wake, wa fadluhu alayhi, na fadla ambazo kwamba alimpa Mtume Muhammad, fadla ambazo Mola alimpa Mtume Muhammad. Miongoni mwa fadla ni ukisoma suratul Fath, Mola anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana dhambi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake hakuna sehemu aliyokosea ama akateleza, ama wewe wezo kakaa ukarekebisha mfumo wake ambao kwamba aliyokuja nayo. Hii ni fadhila ya Mola alimpa Mtume Muhammad. Alikuwa ni muallim, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni daktari, hakuna sehemu wezo ukamkosoa, na ilikuwa ni muujiza kwake yeye, kwa sababu hajapita chuoni, ama ukasema ana shekhe, ama ukasema alisoma skuli fulani. La, miongoni mwa miujiza yake alikuwa ni ummi, na hata ukiandika ambacho kwamba umekiandika hawezi kukisoma, Lakini anafundisha waliosoma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ilikuwa ni fadhila Mola alikuwa amempa, na fadhila ziko nyingi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ndio swala ya Allah juu ya mtume wake, ni kumsifu mbele ya malaika, ni kumfanya yeye ni rahma na kumpa fadhila. Na miongoni mwa fadhila ya mwisho ni Qur'anul Karim. Wayuallimuhum wa yuzakkihim, ni kuwafundisha wao na kuwatakasa wao. Na Allah akasema dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hii ni fadhila, si kila mmoja atakuwa mtume. La, mtizame Musailamatul Kadhab, huyu alikuwa ni Muyaman, akamwambia Muhammad, ukitaka nikuamini nitangazie pia mimi nitakuwa mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujichagua kwa mtume, aliyemchagua ni Allah, aliyemfanya bora ni Mola. Mtume akamwambia Musailama, siwezi mimi, sipeane utumi. Kwa hivyo pia yeye kuwa mtume ni fadhila yake juu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni sampuli ya Allah kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twende katika daraja ya pili ya malaika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na wao malaika wanamswalia vipi Mtume Muhammad? As-salatu almalaika ala nabii sallallahu alayhi wasallama, swala ya malaika juu ya mtume ni kuwa duauhum wa istighfaruhum lahu, dua zao zote na istighfari zao zote ni kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Suali ujiulize wewe, usipomswalia ukasema mambo ya kumswalia Mtume Muhammad mimi sina. Je, kuna sehemu Mtume Muhammad anapungukiwa? Ikiwa malaika namna Mola alivyowaumba mawazo yao, fikra zao hazina madhambi, licha mimi na wewe ukamswalia ukawaza madhambi. Anaswaliwa na Allah, anatakiwa istighfari na malaika, tena dua zao wakimtakia istighfari Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mola subhanahu wa ta'ala alipoona na kumpandisha daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sisi kujifakhiri Mtume Muhammad ndio kiongozi wetu, akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, na nyinyi mlioamini msikose fadhila katika kanwa zenu kumsifu bwana mkubwa kama huyu, kumswalia bwana mkubwa kama huyu, enyi mulioamini. Na mara nyingi aya zikija ya ayyuhalladhina amanu, bimaana hawa hawatokuwa na shaka na suala ambalo kwamba Mola aenda kuambia. Ni tofauti na aya zinazokuja ya ayuhan nas, ya ayyuhalladhina amanu, bimaana kila mumin anatega masikio yake na kupulika na kusikiza ni habari gani ambazo kwamba zinazokuja baada ya ayyuhalladhina amanu. Mola akatuambia sallu alayhi wasallimu taslima, alafu sisi ikaja sallu alayhi wasallimu taslima, tumswalie tumpe salamu, alafu tuwe chini ya taa yake. Yani sisi tuna kazi mara tatu, ni kumswalia Mtume Muhammad na kumpa salamu Mtume Muhammad, mwisho tasliman, ni kuwa chini ya taa yake. Kila mafundisho aliyokuja nayo ni sisi sami'na wa ata'na. Hata katika Qur'ani Mola alimwambia Mtume Muhammad, waambie maswahaba, tusiwe kama Banu Israil waliosema sami'na wa asaina, tumesikia na tukaasi. Bali sisi maadamu Mtume Muhammad ndio kiongozi wetu, tuna sami'na wa ata'na. Mfumo wa malaika kumswalia Mtume Muhammad ni dua na istighfar. Sisi je, ambayo kwamba waumini sisi kazi ya kumswalia ni katika sampuli tatu ama mfumo wa aina tatu. Kwanza, taadhimuhu fi dunia, kumswalia Mtume Muhammad, mfumo wa kwanza taadhimuhu fi dunia, ni kumtukuza katika dunia. Yani hapa duniani hakuna kitu wafaa utangulize kimtangulie Mtume Muhammad. Yani kile ukikokiwaza wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithul Qudsi, Mola anamwambia Mtume Muhammad, sitowafungulia milango ya mbingu mpaka waje nyuma yako Mtume Muhammad. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Imam Ahmad, la yukmil imanu abdin wa in amana bi hatta yu'mina bi Muhammad. Kama ilivyokuja katika hadithi alipokea Sayyidina Umar kuwa Mapenzi ya kwanza mtu yafawe nayo, kwanza numpende Mtume Muhammad, taadhimuhu fi dunya. Kabla yote soma tarehe ya masahaba walivyomtukuza Mtume Muhammad. Wa kwanza akiwa Abdullah bin Mas'ud, yeye alikuwa akifuatana na Mtume Muhammad nyuma yake, Mtume akivua viatu vyake, Abdullah bin Mas'ud akivichukua akivivaa. Mtume akimaliza jalasa yake ni kumtukuza katika heshima ambayo kwamba tumeambiwa na ni katika sampuli za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mmoja alishikwa katika masahaba akadhibiwa katika mustadhafin, akaambiwa unaje Muhammad ndo hapa ndo anakula mateso kama haya. Wao maadamu alikuwa Mtume Muhammad ni mtu mwingine kwenye maisha yao, yeye aliwaambia licha Muhammad kuwa hapa, hata hapo alipo siwezi kukubali akadungwa na mwiba, sallallahu alayhi wasallama. Hii ndio swala ya mu'min juu ya mtume wake, ta'dhimuhu fi dunya. Kwanza mtukuze. Katika kumtukuza ni kumtangaza. Kuna watu wajifanya hawamwelewi Mtume Muhammad, mtangaze tena bi akhlaq, kwa tabia njema, mtangaze kwa sifa njema, mtangaze kwa kazi aliyoifanya, ndio ta'dhimuhu fi dunya. Pili, wa ila dhikra, ni utangaze utajo wake. Tangaza utajo wake uwe juu, kama tunavyosema ashhadu anna Muhammadan rasulullah mara tano kwa siku, na kadhalika, kueleza utajo wake, mazazi yake lazima tuyaeleze, alizaliwa namna gani, alizaliwa na nani, alikuwa namna gani, alilelewa na kina nani, ubarobaro wake aliishi namna gani, uzeni mwake alikaa namna gani, alioa wake wangapi, alizaa watoto wangapi. Hii ni ila. Lazima wewe kama mu'min, kila tutakapomtangaza, haiwezekani ukae kama mu'min uulize watoto wa Mtume Muhammad ni wangapi ukawa huwajui. Leo angalia tulionao wasanii ama wachezaji mpira, vile kila siku wanavyotangazwa kwenye media, hata mtoto mdogo yeza akakueleza timu nzima. Kwa sababu gani? Yule mtu amempenda yule mtu, alafu akamfanyia ila. Je, sisi Mtume Muhammad katika kumswalia twafanya ila na kumtangaza utajo wake? Wewe una mambo mbili, mambo mara mbili. Una jambo la kwanza la kumtukuza na kumtangaza tarehe yake, maisha yake yote mpaka kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu jambo la tatu ni ibqai ala shari'atihi, ni kubakia katika sheria yake. Yani wewe ukiona umeshikamana na suna za Mtume, ukiona unaenda sambamba na sheria za Mtume, na sheria za Mtume ndio sheria za Allah, wewe uko katika hali ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndio maana hii aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, huyu mwanachuoni akaiganya sampuli tatu namna hii: swala ya Allah juu ya mtume wake, swala malaika juu ya mtume, na swala zetu sisi juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno yakawa mazito kwa masahaba, ta'dhimuhu fi dunya wa ila'i dhikrihi wa ibqai ala shari'atihi. Haya maneno yalikuwa mazito juu ya masahaba. Nikianza na hadithi ya Abi Muhammad Ka'b ibn Ujza radhiyallahu anhu warda, aliposikia haya maneno akamwendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, kad alimna kaifa nusallimu alayk, tushajua namna ya kukupa salamu. Mara nyingi mtu aweza kuwa hajui namna ya kumpa Mtume Muhammad salamu. Ni ile unayotoka kwenye atahiyat, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndio mfumo wa kumpa salamu Mtume Muhammad, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Abi Muhammad Ka'b anasema qad alimna kaifa nusallimu alayka ya Rasulullah, tushajua namna ya kukupa salamu. Wa kaifa nusalli alayka, na namna gani ya kukuswalia, mfumo gani tukuswalie wewe Mtume Muhammad. Qal, Mtume akasema mfumo ambayo kwamba afahamu niswalie, qulu, semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun muttafaqun alayhi. Hii hadith Mtume akatoa mfumo wa kumswalia. Watafuta kumtukuza, mswalie. Watafuta kumtangaza, mswalie. Watafuta kubakia kwenye sheria yake, mswalie. Na utapata yoyote anayemswalia Mtume Muhammad ikawa roho yake imefungamana na Mtume Muhammad, hawezi kumwasi Mola, hawezi kumwasi Mola, kwa sababu unapotoa swala hii kwa sigha hii, mawazo yako lazima uyashikamanishe na Mtume Muhammad, matendo yako lazima utashikanisha na Mtume Muhammad, afkari zako, ndio pale utafika daraja ya hali ya juu kupitia swala ya Mtume Muhammad. Ama riwaya nyingine ya Abi Humaid, ambayo kwamba mfumo mwingine Mtume aliotoa namna ya kumswalia. Abi Humaid alienda kwa Mtume, ambaye ya Rasulullah, kaifa nusalli alayhi, tukuswalie namna gani? Akasema qulu, semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Na hii hadithi inatoka kwa Tirmidhi, ile haina dhurriyatihi wa azwaji, haina. Hii ya pili inayo wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyatihi, juu ya ali zake na wake zake na kizazi chake. Hii ni katika sigha ambazo kwamba Mtume alizitoa. Mtume alitoa sigha mbili, alafu wanafiki wanakuambia waqisa ala dhalik, kisia. Ndio ulamai walipokuja wakatwekea sigha mbalimbali za kumswalia Mtume Muhammad. Ikiwa mtu hajamsikia na sigha hizi mbili, yaweza akatumia Allahumma salli ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaq al-akhyar. Hii ni katika mfumo wa kumswalia Mtume Muhammad. Ama mtu akamsikia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bikadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi. Ama ukamsikia Allahumma salli ala Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatina bidani wa shifaiha. Ama ukamsikia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq. Wanazoni wakatwekea sigha mbalimbali za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndo namna yafaa tumswalie Mtume Muhammad. Tenga wakati wako mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Je, tushaelewa swala ya Mtume Muhammad? Wafaidika na nini ukimswalia wewe? Wapata faida gani? Siku zote ukifanya biashara, hii biashara hii faida yake itanipa faida kiasi gani? Waoa kwa faida gani? Wataka watoto kwa faida gani? Kila kitu lazima kuwe na faida. Na sisi tukishamswalia Mtume Muhammad, faida ni ipi? Ni hadithi ya kwanza inatoka kwa Abdullah bin Umar bin Al-As. Miongoni mwa faida Mtume aliyotoa anasema sallallahu alayhi wasallama, man salla alayya salatan, yoyote mwenye kuniswalia mimi swala moja. Nikisema swala moja ni kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mpaka mwisho. Ama ukasema sallallahu alayhi wasallama, Mtume anakupa habari, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara, yoyote mwenye kuniswalia mimi Muhammad swala moja, Mola atakuswalia swala 10. Wewe ukasema tu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, una swala zako mbele ya Allah 10. Je, ikiwa kuanzia asubuhi unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala, mpaka umekuja msikitini, mpaka magharibi itakapofika, wewe unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mola amekuswalia mara ngapi? Na wewe Mola kukuswalia maana ni kukusamehe, bimaana kuwa radhi na wewe, ndo namna Mola anakuswalia wewe. Ndo hadithi ikaja kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu wa arda, ikafanana kidogo kama hadithi ya Abdullah bin Amr, anasema man salla alayya salatan, Mtume anasema man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashara salawat, yoyote mwenye kuniswalia mimi swala moja, Mola atamswalia swala 10. Wa hatta anhu ashara khati'at, na Mola atamsamehe madhambi 10. Wa rufi'at lahu ashara darajat, na Mola atamwinua daraja 10. Swala ya Mtume Muhammad moja, Allahumma salli wa sallim alayhi. Faida yake ukimswalia utainuliwa daraja 10, ukimswalia utasamehewa madhambi 10 sallallahu alayhi wasallam. Ukimswalia Mola atakuswalia mara 10.
Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na swala zake, ajabu ya swala za Mtume Muhammad, ukishamswalia wewe, ukimsalia mtu suna lazima pia kujibu asalamu alaikum, lazima mwenzako amwambie wa alaikum salam. Je, Mtume anatujibu swala zetu? Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukishamswalia na ukapata faida ya swala yake, swala yako anakujibu, salamu yako anakujibu, tena kwa jina lako, yuwakujua kwa dhati yako, sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni maneno yalimstaajabisha Aus bin Aus kwenye hadithi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba akamwambia, inna min afdal ayyamikum yawm aljumaa, hakika bora ya kati ya masiku zenu ni siku ya Ijumaa. Siku ya leo ni katika masiku ambayo kwamba Mtume ametaja ni masiku bora. Faakthiru alayya as-salatu fihi, kithirisheni kuniswalia mimi ndani yake. Yani ikifika siku ya Ijumaa ama Lailatul Jumaa, kuanzia jana wewe mswalie Mtume Muhammad tu. Kaa na familia, uko peke yako, mswalie Mtume Muhammad. Fa inna salatakum ma'rudatun alayhi, swala zenu mnazoswali naoneshwa mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mola ananiletea. Aus bin Aus akashamwambia, ya Rasulullah, fa kaifa tu'radu salatuna wa qad bulit, unaoneshwa vipi swala zetu na ushaoza? Hebu niambie, Mtume alikufa mwaka wa 11 wa Hijri na sasa tuko mwaka wa 1446, lakini ukimswalia swala anazipata. Mtume akamjibu Aus bin Aus, ambia ya Aus, inna Allah harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, hakika Mola ameiharamisha ardhi mili ya manabii. Si ardhi kazi yake ni kuozesha mili, mili ya manabii haiozi. Aus kutuhakikishia swala ya Mtume Muhammad inamfikia. Wewe mswalie upate daraja, wewe mswalie uwe karibu yake yeye, wewe mswalie na atakujibu swala yako sallallahu alayhi wasallama. Hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Bakhil ni yule ambaye kwamba nimetajwa mbele yake akasikia jina langu Muhammad akawa hajaniswalia. Bali amekuja kwenye riwaya nyingine, alaaniwe ambaye kwamba amesikia jina langu na asiniswalie. Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Huyu bwana kumswalia, subhanallah, alijitolea sana. Na Aisha radhiallahu anha wa ardhah alimwambia, ya Rasulullah, je, nikidiriki Lailatul Qadr niombe dua gani? Nikiipata Lailatul Qadr niombe dua gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamfundisha dua, na Aisha akaona raha ya dua, akamwambia basi hiyo dua nawaombea ummati wangu kila baada ya swala, sallallahu alayhi wasallam. Yeye alitupenda sisi twampenda, alijitolea kwa ajili yetu sisi, sisi twajitolea kwa ajili yake yeye, kama waumini ambayo kwamba tunamfata. Al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, katika wanafunzi wake akaitwa Abdul Hakim, alimuota shekhe lake, akamwambia, shekhe, mbona umefika daraja hii kubwa? Akamwambia, nimefika daraja hii kubwa kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi tukitaka kufaulu ni kuweka vikao vya kumswalia Mtume Muhammad. Sisi tukitaka kuwa karibu na Allah ni kuweka vikao vya kumswalia nani? Na kila unapomswalia Mtume Muhammad na kumtaja, lazima mahaba yatajengeka. Na hakuna swala utakayoswali bila kumswalia Mtume Muhammad. Angalia ibada ya swala tu ala nabii, na ukifika hapo ukajifanya mjanja utairuka, swala yako ni batil. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kwa sababu ni fadhila Mola alimpa Mtume Muhammad. Alimwambia, wewe nasaba yako na sababu yako hazitowahi kukatika ila qiyami saa. Na Mtume akasema kwenye hadith, kullu sababin wa nasabi yanqati'u illa sababi wa nasabi, kila sababu na nasaba zitakatika.
Nasaba yako wewe takatika, na sababu yako wewe takatika. Iza kuwa ni sababu watu wapate riziki, Mungu akakata ile sababu imeshakatika. Lakini Mtume Muhammad, illa nasabi wa sababi, isipokuwa nasaba yangu mimi, nasaba ya mtume haitowahi kukatika, kwa sababu ni fadhila Mola amempa Mtume Muhammad ila qiyami saa, wa sababi, na sababu yangu mimi Muhammad. Leo sisi ulimwengu mzima Waislamu kwa sababu ya nani? Hebu niambie, Uislamu utaisha lini? Wewe hatoka superpower upige vita, wewe wapigana na Allah kwa sababu aliyeuleta ni Allah subhanahu wa ta'ala. Je, utawezana kupigana na Allah? Muulize Abraham kilichompata. Yeye alitaka kuivunja Kaaba, akamfata chairman wa Kaaba Abdul Muttalib, babu yake Mtume, akasema mifugo ndo yetu, lakini Kaaba ina mwenyewe, kama una nguvu njoo pambane. Allah akatupa habari, alam tara kaifa faala rabbuka biashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wangapi umpiga vita Mtume Muhammad? Utaweza kumuondoa Mtume Muhammad? Utaweza kumchafua jina lake? Huwezi, kwa sababu aliyemweka ni Allah subhanahu wa ta'ala, akamiminia fadhila yake, akamwekea rahma yake, bali akamlinda. Hakuna anayeweza kumdhuru Mtume Muhammad. Abu Jahal, Amr bin Hisham, Abu Jahal ambao wao walikuwa wakimuita Abul Hakam, mtu mwenye akili, Mtume akamuita Abu Jahal. Huyu bwana baada ya kumwona Mtume anaswali swali sana, Mola anatupa habari, araaita alladhi yanha abdan idha salla araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa. Je, umemuona mwenye kumkataza mja wetu anaposwali? Bimaana ni Abu Jahali huyu. Yeye alijigamba mbele ya wenzake, yule Muhammad nitamuua. Hii mambo ya kuswali swali hii ndani ya Maka sisi hatuyataki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa ndio yaswali, Abu Jahali akasema mimi nenda kumuua, akachukua jiwe kubwa yenda kummaliza Mtume Muhammad. Akifika mbele ya Mtume Muhammad atupele jiwe, ghafla akaona ngamia mkubwa yataka kummeza. Wallahu yaasimuka minan nas, Mola ashatwambia Mola atakuhifadhi na watu. Abu Jahali akatoka mbia akarudi, wenzake wanamcheka, kunani? Akasema nilikuwa nenda kumezwa na ngamia mkubwa. Ndio Mtume akaambia masahaba, ya ayuha nasu insarfu minni faqad asamani Allah, enyi watu msinilinde, tokeni, kila mmoja afanye shughuli zake, Mola amenihifadhi. Soma kisa cha Da'thur, Kisa cha Da'thur, kabila zima lilisilimu kwa ushujaa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu na vitani wakifika wenye kupigana nao wamejificha, wameogopa, mvua imewanyeshea. Mtume Muhammad sallam akatafuta sehemu ya kujikinga na mvua. Maswahaba kwa ihtiramu waliokuwa nayo na Mtume Muhammad wakakaa kando kando. Mtume akavua nguo zake zilikuwa zimetota, akaziweka sehemu, panga akaliweka kando, yuko salama, hata hababaiki na chochote. Akaja huyu bwana anaitwa Da'thur, akachukua panga ya Mtume na ana panga lake, alafu akamgusa Mtume, he Muhammad, masahaba zako wako mbali na wewe, leo nakukata kichwa chako, nani atakayenizuia nisikuue? Angalia, kwa sababu ni ahadi na fadhila Mola alimpa atakuhifadhi. Mtume Muhammad hakubabaika, alimwambia Allah, Mola atanihifadhi. Yule bwana kusikia jina la Allah akababaika na kutetemeka, panga zote mbili zake zikaanguka chini. Mtume akazichukua akamwambia Da'thur, na wewe nani atakayekuzuia nisikuue? Da'thur anasema la ahad, hakuna yote ya Rasulullah. Mtume akamwambia nenda, nimekusamehe. Yule bwana alienda kulingania kabila lote kuingia katika dini ya Kiislamu na akaungana na Mtume Muhammad kulingania watu. Kwa nini usikae kwa rahma ya bwana namna alivyotupenda? Kwa sababu kwa mwingine huyu bwana alikuwa yeye anaenda kuniua mimi, acha nimalize na mimi. La, Mtume hapo hivyo. Kwa hivyo swala Mtume ni hii na faida yake nayo ndio hiyo. Wewe ni ujilazimishe. Unapomswalia Mtume sana utamwona Mtume kwenye ndoto. Unapokithirisha swala Mtume Muhammad, kuna daraja utafika wewe, unaona mambo ambayo kwamba watu wa kawaida hawayaoni, kwa sababu wewe uko katika daraja ambayo kwamba umeinuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukajiuliza utamuota vipi Mtume Muhammad? Kwa sababu muumini wa kisawasawa usipate mauti asikupate we ila na wewe umemwona Mtume kwenye ndoto. Na ni hadithi iko, man raani fil manami faqad raani haqqan, Mwenye kuniona katika usingizini mwake ameniona kiuhakika, kwa sababu shetani hawezi kujifananisha mimi Muhammad. Tutamwona vipi Mtume Muhammad? Ni kukithirisha swala na mawazo yetu kuyafungamanisha na Mtume Muhammad. Kuna kisa cha mwanafunzi na shekhe lake. Mwanafunzi alimuuliza shekhe, nitamwona vipi Mtume Muhammad? Natamani kumuona. Akamwambia, nakualika sapa nyumbani kwangu. Shekhe akamwalika mwanafunzi nyumbani kwake. Siku hiyo shekhe akamwambia bibi yake, chakula cha leo pika na chumvi nyingi, chakula kiwe na chumvi. Sasa ilipofika chakula kimeletwa, watu wanakula, na kawaida chakula kiwa na chumvi nyingi utahitaji maji. Shekhe akamwambia chakula cha leo sharti yake hakuna kunywa maji. Kala chakula, kala chakula mpaka wakamaliza. Amemaliza mwanafunzi anataka maji, anambia utalala hivyo hivyo, utalala kwa msio unataka kumwona mtume wewe, leo utalala hivyo. Sasa alipolala alfajiri ikaingia, wakakutana na shekhe, akamwambia he, ulimuona mtume? Anasema sijamwona mtume, mimi nimeota maji naona naogelea. Akamwambia kwa nini? Kwa sababu wewe ulilala ukiwa na kiu, ndio sababu ya kupata mawazo na ndoto ikakujia kuota maji. Na sisi tukitaka kumwona Mtume Muhammad, mawazo, shauki yako, fikra zako, hebu zifungamanishe kwa Mtume Muhammad. Kila unapolala kereka, waza maisha yake, wallahi huwezi kuondoka duniani wa illa wewe utamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kiu yako ni kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tumuombe Mola atupe mahaba yake na atupe nyakati za kumswalia na atujalie katika hao ambao kwamba watakuwa karibu siku ya Kiyama akiwanywesha maji kwa mkono wake. Mshairi anasema sallu ala man tadkhuluna biyadihi dara salam wa tablughuna almatlaba sallu alayhi wa sallimu wa tarahamu taridu biha karamata alaud mashraba. Ataiwanyesha watu kwa mkono wake, kwa sababu hao watu watakaokunywa kwenye birika lake ni wale waliokithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuombe Mola tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Shukran, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.